Kwa nini umekataa kufika kwangu?
Kwa sababu ya ukatili wako ndio maana sijafika kwako.
Kwa nini umeamua kuniweka mbali na mwanangu?
Kwa sababu ya ukatili wako.
Sasa una maana gani kuniambia mimi ni katili? Unajua hata sikuelewi kabisa haya maneno unayoyaongea yani.
Halo, hataki niwaambie, na hapa nimeiba simu ili niwaambie. Kweli kabisa dada, kwanza mimi nafurahi, sijui anawaficha nini, labda anaogopa kuambia au kuna kitu umemfanya kweli. Haya, ngoja mimi nirudishe simu yake, maana nimemwacha anapiga simu na dada mkubwa.
Eh. Bado hujachelewa, wewe sio katili wala. Unakumbuka mangapi uliyofanya kipindi niko na wewe?
Kipindi hicho nilikuwa nakuhangaikia wewe. Sasa unafikiri ningefanya nini? Eh, ningefanya nini? Basi nikutanishe na mwanangu.
Ningefanya hivyo Michael, ila bado nakuogopa.
Kwani unaniogopa mpaka lini? Nimeshakwambia nimeshabadilika. Mbona unakuwa mgumu wa kuelewa? Kwa hiyo nifanye nini ili niweze kumpata?
Jitume kama baba na ufanye mazuri, hapo utaweza kumpata mwanao.
Ina maana mwanangu umeshampandikiza chuki.
Hapana.
Nifanye nini? Maana hata sielewi.
Hivi wewe utakuja kuwa mwelewa lini? Jitume.
Sawa, nimekuelewa. Ila fanya juu chini nimuone mwanangu.
Sawa, mimi ngoja nikuache.
Halo. Inakuwaje? Kama kawa. Wapi hiyo? Oh, mchongo ukoje lakini hapo? Naomba tukutane basi. Pale pale. Poa.
Hakusumbui?
Hawanisumbui.
Umeanza kuzoea sasa.
Ndiyo, hawanipi shida.
Hivi mnaishi nyinyi na mdogo wenu tu?
Ndiyo, wazazi wetu walifariki, tunamlea sisi tu.
Poleni sana. Dada yako kaolewa?
Hapana, hajaolewa.
Na mtoto je?
Aliachana na mume wake.
Okay, mimi nimemaliza hesabu.
Poa. Nimeambiwa mzigo unao wewe.
Ya, mzigo ninao mimi, lakini sikwambia nikupe wewe. Sijajua sababu ni nini.
Au umekuwa mchezo wa kuzungukana?
Ila mimi amenielekeza sehemu nyingine, sio wewe.
Kuna mzigo nikamalizie. Baadaye nitaona atasema nini.
Sawa, ila kuwa naye makini yule jamaa, maana siku hizi hatabiriki kabisa.
Poa, baadaye.
Okay.
Hivi binamu, hujawahi kabisa kumwambia Frank kuhusu wazazi wenu?
Hivi binamu, ningewezaje Samia kumweleza na wakati unajua kabisa huyo bado mtoto mdogo eh?
Asa binamu, unajua na maswali tata sana.
Maswali tata kivipi yani? Amekuuliza na wewe?
Ndiyo, aliniuliza, ila nikamjibu kwamba mpaka nikamuulize mama.
Ah, kumbe ndio maana umeniita huku. Da, umefanya vizuri sana binamu.
Ila mama alisema uende mchana.
Sawa, nitaangalia muda nije huo mchana, sawa?
Naomba uniletee hizo nguo maana nimekusubiri sana. Kwa nataka kuondoka umenichelewesha. Aya.
Wa Masela hii.
Oa.
Kuhusu ule dogo Masela, sasa hivi amezingua kusambaza mzigo Masela.
Ndio.
Kwa hiyo nifanyieni maelekezo ya kunitafutia dogo mwingine au vipi Masela?
Oa masela. Mimi mwenyewe jana kuna dogo nimemwona anasambaza mitaa yetu pale mazingira.
Poa mwanangu, mtu gani tena huyo?
Wana maana Masela sasa hivi kuna dogo anaingia utawala mwanetu katika mazingira yetu au vipi?
Nani kwanza?
Kuna dogo fulani hivi anauza amejitawala sana masela zangu. Kama vipi tumfanyizie huyo?
Wa babu, msikonde, najua mnafahamu cha kufanya au vipi?
Oa. Vipi?
Live.
Oa kama vipi tuluke masela au vipi?
Tinta.
Mnyama.
Kama vipi?